Unafanya nini? Nimekwambia tumbo ndo linaloniuma.
Ngozi yako inaonekana ina shida, na shida hii inaonekana kabisa tatizo limeanzia tumboni.
Unafanya nini?
Inabidi nikufanyie uchunguzi ili niweze kukufanyia matibabu.
Unafanya nini?
Sauti uliyoitoa ni dhahiri inaonyesha kabisa hauko sawa, na hili tatizo linaonekana limeanzia katika kifua chako. Inabidi nikuchome sindano. Pandisha nguo yako ili niweze kuchoma sindano. Unaweza kupumzika. Grace, nadhani unasikia mapigo yangu ya moyo yanavyoenda mbio kwa ajili yako. Hakika nimewahi kupokea wagonjwa wengi sana, ila wewe ni mgonjwa wa kipekee sana kwangu.
Nimekupokea na ninakuhakikishia nitakupa tiba bora, maana nitakutibu kihisia, nitakutibu kimwili, na nina hakika utatoka hapo ukiwa salama kabisa. Na kuona kama umeangukia katika jangwa la mahaba kwa uzuri ambao Mwenyezi Mungu amekubariki. Naamini leo naenda kuenjoy sana. I love you. Nakupenda. Nakupenda sana Grace.
Mzee T, nimewaletea binti yangu kama tulivyokubaliana. Ni miezi mitatu tu iliyosalia kabla ya harusi yake.
Karibu sana mwanangu. Bahari ya ndoa haina ramani, ila mwenye busara hujenga daraja la kupitia.
Hapa utakuwa salama. Ndoa ni uwanja wa kujifunza kila siku, sio vita, bali ni maelewano na amani.
Najua mikononi mwenu atakuwa ni mwanamke kamili.
Ndoa ni darasa lisilo na mwisho. Mke hujifunza sauti ya ukimya, lakini mume hujifunza kusikia bila maneno. Kila siku ni somo jipya na kila kosa ni mwalimu. Ukikosea leo usiogope, maana kosa la leo ndio darasa la kesho.
Sawa wanangu, maji ya pwani hayazamishi jahazi lenye busara.
Basi karibu ndani.
Asante baba.
Karibu. Twende tukapata hata chai mama.
Asante. Asante baba, siku nyingine.
Doctor, what happened? Umenifanyia nini? Umenifanyia nini?
Grace, katika hospitali yangu nimepata kupokea wanawake wengi sana wagonjwa, lakini umekuwa tofauti sana, maana una sukari yenye utamu usioelezeka. Hakika nimeenjoy sana, nimeenjoy, nikaenjoy, nikaenjoy zaidi.
Dokta, utalipa kwa hili. Utalipa hii. Lazima nitaenda polisi. Umenizalisha kiasi hichi. Utalipa. Utailipa hii.
Look at my phone. Katika hii simu kuna video ya tukio lote ambalo linaonyesha nikiwa nakula utamu wa tunda lisiloelezeka ladha yake. We mtoto wewe, mbona adimu hivi ladha yako? Yaani kama utaamua kutoka hapa na kwenda polisi kuripoti habari ya tukio hili, hii video iliyoko humu sita sita Kuisambaza katika social media. Are you ready for that? Oh my God. Oh my God. Unajua ninapoisikiliza sauti yako ni ya kilio, lakini kwangu inakuwa ya tofauti sana, maana inapenya na kukosha zaidi moyo wangu. That's why I'm telling you, wewe ni special sana. Una ladha ya utamu mzuri mno. You make me crazy.
Tausi, mume ni kama upepo. Ukijaribu kumshika kwa nguvu utapoteza hewa yote, lakini ukijifunza kupumua naye, hakika utajua alama zake.
Mwalimu, ni vipi mwanamke anaweza kuishi na mwanamume mwenye hasira?
Hasira ni moto. Mwanamke mwenye busara huweza kuzima moto huo kwa maji ya subira. Usipigane na moto kwa moto, bali choma mshumaa wa hekima.
Kwa hiyo ukimya ni silaha, si ndio?
Haswa, ukimya ni jibu la watu wakubwa, lakini ukimya usigeuke kuwa sumu. Ongea pale maneno yanapoponya, kaa kimya pale maneno yanapoua.
Sawa mwalimu, ndoa ni shule na mimi ni mwanafunzi.
Mke wangu, mbona umechelewa wakati nilikwambia kabisa nataka nitoke? Nikajua labda utawahi kutoka hospitali. Mbona unalia? Unajua nashindwa kukuelewa, au labda umekosa huduma hospitalini. Amepatwa na nini?
Samahani dokta, jana nilipokuwa najiandaa kuondoka, niliona ofisi yako ilikuwa wazi. Nilitamani nisogee, lakini kuna sauti nilizisikia ambazo sikuzielewa elewa. Vipi, kulikuwa na tatizo?
Okay, hapa hakuna tatizo la aina yoyote, ila nilikuwepo mpaka mida ya usiku sana.
Sawa. Lakini pia jana jioni niliona kuna binti alikuja
Feti, hapa ni wapi?
hospitali.
Na nadhani kazi yako iliyokuleta hapa sio kuchunguza watu, sio? Kama unajua ni hospitali, wanaokuja hapa ni watu aina gani?
Wagonjwa.
Okay, fanya kazi yako.
Mume hushiba tumboni, lakini hufurahia moyoni. Wali wangu, usimpikie mume chakula cha chumvi bila kutia maneno matamu.
Hata kama amekasirika.
Ndiyo, mwanamke mwenye busara humpikia mume wake chakula cha hekima hata wakati wa giza. Ukimpikia kwa hasira, utampa sumu ya maneno. Wali wangu, upendo huanzia jikoni, hukulia chumbani na kisha huhifadhiwa moyoni. Naitwa Aisha, nasumbuliwa na maumivu ya tumbo. Nimeelekezwa na jirani yangu, ameniambia kwamba wewe ni daktari mzuri na unajali sana wagonjwa wako.
Karibu sana Aisha. Alikuelekeza wala hata hajakosea kabisa. Unajua katika hospitali yetu sisi hapa si lazima sana kutumia dawa, bali kuna muda mwingine wagonjwa wetu wanapona kwa caring tu. Umeniambia una maumivu tumboni. Ni maeneo gani hasa unapata hayo maumivu?
Yapo chini ya kitovu, japo sio sana lakini.
Nadhani hilo ni tatizo dogo tu. Nitakufanyia vipimo kisha utakuwa sawa.
Ah, dokta, haina haja tena. Nitarudi siku nyingine. Hata hivyo ni kama najisikia vizuri sasa.
Oh, come on. Relax. Wala hata usiogope. Utakuwa sawa tu.